Ndugu waandishi, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa afya, kutujalia kutupa neema ya kufika muda huu. Wako walitamani kufika, lakini kwa mapenzi ya Mungu hawakufika. Leo tumekuiteni, tunataka tuzungumze kidogo, tutoe majumuisho ya kazi alizozifanya Rais. Sisi kama Watanzania tuna sababu za kimsingi kabisa za kuisifu nchi yetu, rais wetu na viongozi wetu. Lakini kabla sijakwenda huko, nataka niwatahadharishe Watanzania wenzangu, matatizo yote tunayoyasikia yanatoka katika nchi za Afrika na Warabuni, ikiwemo Sudani. Mwaka jana tulisikia imemharasi rais wa Sudani Omar Bashir kwa kisingizio kwamba hali ya maisha ni ngumu. Naomba kidogo tusikize azana tena. Na nchi za Kiarabu zimekuwa zikiingizia kwenye matatizo kwa kisingizio cha watawala wameshindwa kuendesha zile nchi. Lakini baada ya kuondoa wale watawala, matatizo ndio yameongezeka. Yaani wanaondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro, ikiwemo Sudani. Tumeona ilimkamata Omar Bashir kwa kisingizio cha hali ngumu ya maisha, lakini baada ya kumuondoa Omar Bashir hali imezidi kuwa ngumu zaidi, na mpaka juzi Sadamu nchi haitawaliki. Wanafunzi wa vyuo vya udaktari wote tumeona wako Muhimbili hapa, wamekuja kupata elimu ya afya. Hii yote nini? Tuna kasumba moja wa Afrika na Waarabu kutokukubali ukweli unapokuwa mbele ya macho yetu. Na hakuna dhambi mbaya kama watu kuwa waongo, na tuna kasumba ya kusubiri mtu afe ndio tumsifu. Kama tulivyosubiri Magufuli afe ndio tukaanza kueleza mema yake. Alipokuwa hai Magufuli hatukueleza mema yake. Tumesubiri amekufa ndio tunayatengeneza mema ya Rais Magufuli. Tumesubiri Kikwete kaondoka madarakani ndio tunaeleza mema yake. Sidhani kama itakuwa na impact yote kwa yule mtu anayetakiwa kupewa sifa. Sasa sisi kawaida yetu huwa tunamsifu mtu akiwa hai, akishakufa tunamwachia Mungu akabiliane naye. Kazi yetu sio kulani watu, wala kazi yetu sio kutoa judgment kwa watu. Sasa leo nataka nieleze kitu kimoja. Kwanza watu wajue mamlaka yoyote, maisha yoyote yanatokana na Mungu. Watu wajue. Ndani ya Qur'ani Mungu amesema yeye ndio Mwenyezi Mungu humpa ufalme amtakaye na humnyima ufalme amtakaye. Yoyote Mungu akitaka kumpa ufalme anampa, na yoyote akitaka kumnyima mtu ufalme Mungu humnyima. Kwa hiyo hata mimi Mungu anaweza kanipa urais, hata wewe mwandishi Mungu anaweza kukupa urais. Na haya maisha kila mmoja Mungu alichompangia. Hakuna mtu aliyezaliwa akapanga mimi nataka niwe mwandishi wa habari au mimi niwe shekhe au padri. Ni Mungu kakupangia. Utajikuta umeibuka umefikia sehemu aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani imeeleza hivyo, na nitasoma leo, ninao Biblia hapa kwa wale Wakristo huwa wana maneno wanasema katika sala, wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utusamee makosa yetu sisi kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa sifa kubwa ya Wakristo, ibada wanayoiomba wanamtaka Mungu awasamee wao, na wao sifa yao ni kusamehe. Lakini kwa nini tunakuwa hatuna tabia za kusamehe kwa wale Wakristo? Kwa wale Waislamu swala la kusamehe ndio hasa Mungu anataka tusamehe. Tena na mashehe wanatuambia ili uweze kuishi na watu vizuri, jifunze kusahau kwa watu uliowasaidia na jifunze kusamehe. Jifunze kusahau watu uliowasaidia na ujifunze kuwasamehe watu waliokukwaza. Huu ndio Uislamu. Na Wakristo baada ya sala hiyo, Yesu akawataka ndani ya Biblia akasema, anayekupiga shavu la kushoto mwachie na la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Angalia Yesu alivyokuwa na maneno matamu yenye busara na hekima. Lakini kwa bahati mbaya wanadamu tunatumia sana akili zetu na maarifa yetu. Sasa ukizungumza haya, mtu anakuambia yule anajipendekeza. Maisha yoyote bila kusema ukweli sio maisha. Hata Mungu tunapomuomba ili tupate ufalme wa Mungu, lazima tujipendekeze kwa Mungu ili Mungu ajue uwepo wetu, ajue thamani yetu na atupe yale tunayohitaji mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu hawa ni watawala wa dunia, lazima tuseme ukweli kwamba kiongozi huyu yuko right, Kiongozi huyu yuko nje na misingi ya uongozi. Tunapomsifu Rais John Pombe Magufuli marehemu, tujue kwamba alikuwa afanyi lolote Magufuli, lazima akae na baraza lake la mawaziri. Na baraza la mawaziri ni rais ndio mwenyekiti, makamu wa rais anakaa kulia, waziri mkuu kushoto. Kwa hiyo mema yote tunayoyasikia yamefanywa nchi hii toka wakati wa Magufuli mpaka leo, Samia Suluhu Hassan huwezi kumtoa, lazima awemo, huwezi kumtoa. Sasa katika Biblia nataka nisome kidogo, samahani macho yangu hayaendi vizuri, nitasoma taratibu sana huu mstari ili watu wajue. Warumi 13 mstari wa kwanza. Naomba ni usome kama ulivyoandikwa, na hii ni Biblia takatifu. Na kusoma hii sina sababu kwamba isionekane na kashifu Ukristo. Sipendi, naheshimu Ukristo na nitawaheshimu Wakristo kwa sababu ni dini ambayo imekubalika na watu kama mimi na viongozi wake na waheshimu sana. Warumi 13 mstari wa kwanza inasema kila mtu hana budi ya kutii serikali inayotawala. Kila mtu hana budi ya kutii serikali inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na serikali zote zilizopo zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo anayepingana na mamlaka inayotawala anapingana na chombo kilichowekwa na Mungu. Yeyote anayepingana na mamlaka iliyotawala anapingana na chombo kilichowekwa na Mungu. Kwa maana nzima, utawala wowote kwa mujibu wa Kristo, kwa mujibu wa Uislamu, wallahi na hapa kaulizeni wasomi wa dini zote mbili, kutukana utawala, kuhalasi utawala, kuandaa maandamano ya kuondoa utawala si misingi wala si kanuni za dini, au kufanya mapinduzi ya aina yoyote au kudharau watawala sio sehemu ya maelekezo ya dini, au ni maelekezo ya mtu binafsi. Kiongozi yote anayetawala katika nchi yoyote, yeye ni binadamu, sio malaika. Ana mema na ana madhaifu. Atasifiwa kwa mema, atapewa miongozo kwa maneno ya busara na hekima, ili aache yale yanayowakera wanadamu. Hata Mungu alivyomtuma Musa au Moses kwenda kwa Farao, wa Kristo namuita, Waislamu tunamuita Firaun. Mungu alimwambia nenda Firaun, nenda Musa kwa Firauni, lakini jambo la kwanza alimwambia nenda na maneno mazuri, kwa sababu huyo Farao anayenikufuru mimi Mungu, mimi ndo nimempa ufalme huo. Ukienda vibaya atakudhuru. Kwa hiyo nataka nianzie hapo, kutii mamlaka ni jambo la lazima, si jambo la hiari. Nataka nieleze sasa mema ya Rais Samia Suluhu yapo 17. Naomba mnisikilize kwa makini waandishi na Watanzania wenzangu, mjue siyasemi haya kwa nia mbaya, wala sina chuki na chama chochote cha siasa au dini ya mtu au kikundi cha mtu au kudestroy mawazo ya mtu yeyote. Yeye ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini tujifunze kwamba haiwezekani ndege wote walie, akilia bundi uwe uchulo. Itakuwa si desturi nzuri. Unaposema wewe ujue uhuru wako unapoishia na wangu unaanzia pale. Nikupe uhuru jieleze na mimi niache nijieleze. Alafu wanadamu watachuja na Mungu anaona dhamira yetu kama Watanzania. Ninaanza kueleza mema ya Samia Suluhu Hassan katika taifa hili. Na tumshukuru Mungu, nchi hii toka tumepata uhuru hatujawahi kupata kiongozi mwehu. Kwa sisi tunaotembea duniani hatujawahi kupata kiongozi mwehu. Lazima tuseme kweli wa Mungu katika nchi duniani. Na hapa kwa dini ya Mungu nilizotembea, Tanzania naweza nikasema ni nchi ya kwanza yenye uhuru wa kuabudu na uhuru wa kusema. Hata hiyo Kenya wanaosema na uhuru haiwezi kutufikia Tanzania. Tanzania ina ubinadamu na ina utu. Nataka niseme jambo la kwanza alilofanya Samia Suluhu Hassan ambalo anastahili sifa zote ni uhuru wa kuabudu. Samia Suluhu ametoa uhuru wa kuabudu aina yake. Watu wote waseme, wafanye ibada kama Mungu alivyoagiza, lakini wawe na nidhamu katika mamlaka inayoongoza. Jambo la pili ambalo Rais Samia Suluhu amelifanya na Watanzania wote tuyakubali haya na tumpe support rais huyu. Na kama tukujipanga, hatukuona wema wa viongozi hawa, tukasubiri wafe, ndio tuanze kuwasifu, tutaonekana sisi ni kama Mayahudi. Kwa imani ya Wakristo ndio waliomsulubisha Yesu Kristo, Mayahudi. Na kwa Waislamu, Yahudi ni kiumbe aliyelaaniwa na Mungu kwa sababu ya kutokukubali neema alizokuwa akiwapa Mwenyezi Mungu Mayahudi. Na sisi tusiwe kama Mayahudi. Jambo la pili ni uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuwa mkitembea na kamera dunia nchi yote, mkirekodi kinachostahili kurekodiwa na mkirusha kinachostahili kurushwa. Huu ni uhuru mkubwa sana na ni uhuru wa kujivunia kama waandishi wa habari. Hii yote lazima tumpe sifa Rais Samia Suluhu Hassan. Jambo la tatu, maridhiano ya kisiasa. Rais Samia Suluhu, vyama vingi, vyama vyote nchi kilibaki chama dume ni CCM, na kuonyesha kilibaki ni CCM. Wenye viti wa serikali za mitaa nchi nzima ni wa CCM, wabunge nchi nzima ni wa CCM, wapinzani hawana diwani, hawana mbunge, hawana chochote. Lakini Rais Samia Suluhu akasema hapana, hii ni nchi yetu wote. Chadema ya kwake, CUF ya kwake, CCM ya kwake, NCCR ya kwake, ACT ya kwake. Wote tukae mezani tujenge nchi moja, tuache migogoro isiyokuwa na maana. Huu ni rais anayetakiwa kupewa sifa na kila mtu mwenye akili na anayejua kufikiri. Sifa ya nne, kuwatoa mashehe ndani. Kule Zanzibar kuna kikundi kinaitwa Jumuiya ya Uamsho, kimekaa jela huku kwetu Tanganyika au bara kwa muda wa miaka 9 kama sikosei. Ndani ya miaka 9 Samia Suluhu anaingia madarakani, ambalo hawa mashehe ndio ilikuwa wimbo wa wapinzani wakati ule, kama mnakumbuka, kwamba tukipata serikali tutatoa mashehe, tukipata tutatoa mashehe. Watu wakawapa sapoti sana wapinzani. Sasa Rais Samia Suluhu ameingia tu akaona hapana, hawa mashehe wacha niwatoe. Amewatoa. Na kumtoa mtu jela serikali si kwamba hakuhusika na tukio au amehusika na tukio. Mimi sikufanya uchunguzi wa hizo kesi, siwezi kusema walihusika au hawakuhusika. Serikali yenyewe iliyowakamata ndio imewaachia, lakini nazungumzia kuachiwa kwao. Serikali inaweza kuwa imekuachia baada ya kuona ulifanya, umetubia, umekiri na umekuwa mtu mwema, inakuachia. Na ndio maana kuna msamaha wa rais. La pili, serikali inaweza ikakuachia baada ya kuona kwamba wewe hukuhusika, imekuachia. Lakini tukubali na tukubaliane tu kwamba serikali Samia Suluhu imetenda uadilifu na jambo kubwa sana la kuisifu kuachia mashehe wa Jumuiya ya Uamsho. Na sio mashehe tu, hata wafanyabiashara walikuwa huko bara wamekamatwa wengi jela. Tuliona baadhi ya wanasiasa walifungwa wakachukuliwa pesa zao na kadhalika, lakini Samia Suluhu yote haya kayafanya. Hivi ni nani kama Samia Suluhu nchi? Kwa nini Watanzania wenzangu myaoni haya? Kwa nini hamhesabu kuwa huu ni wema? Kwa sababu ni mwanamke? Hatuoni huyu mama ni mtu mwenye busara anayestahili kuungwa mkono, anayejua kuungwa? Na hoja kama ni mwanamke, Samia kujiweka, urais hakutafuta, urais umemtafuta Samia Suluhu Hassan. Samia aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa mgombea mwenza, na sio yeye rais. Chama chake kilikubali awe mgombea mwenza. Na unaposema makamu wa rais, makamu wa rais ni anapigiwa kula na Watanzania wote. Na ndio maana rais hawezi kumuondoa kazi ni makamu wake. Rais anaweza kumfuta kazi waziri mkuu, sio makamu. Kwa sababu makamu na rais lao ni moja, na wote wamegombea na wote wamepigiwa kula na Watanzania. Naomba Watanzania wenzangu tuelewe hili na tujifunze sana kuwa wa kweli. Tusipende kuziendesha hizi nchi au kufanya siasa au harakati za chuki. Leo chuki hizi ndio zimepeleka Libya imeporomoka. Watu waliokuwa wanakula milo minne na kusaza, wanaoa, wanakwenda wanakotaka. Leo Libya wanajuta kuzaliwa, wanamkumbuka Gaddafi yuko kaburini, na Gaddafi amepumzika kwa Mungu kwa mema aliyofanywa Libya. Wao ndio wanakiona cha moto. Kwa nini sisi tunalazimika kufika huko? La tano, kufuta kesi za kisiasa zote na kutoa uhuru wa mikutano ya kisiasa. Ndugu zangu, hapa mwanzo vyama vyote vya siasa vilikuwa havipewi ruhusa ya kukusanyika kufanya mkutano wowote. Samia hili nalo ameliondoa, anastahili sifa. La sita, kuwarejeshea wanasiasa amana yao, dhamana zao. Na hili la kuwa karibu na wanasiasa na watu, Rais Samia Suluhu Hassan lazima tuseme kweli, toka alivyokuwa makamu wa rais, alivyopigwa Tundu Lissu bunduki Dodoma, alipelekwa Nairobi. Rais Samia Suluhu akiwa makamu wa rais alikwenda Nairobi kwenda kumuona, kuonesha huyu mama afanye haya kwa kujipendekeza kwamba kwa sababu yeye ni rais watu wamuone mwema. Asili yake ni wema. Toka alivyokuwa makamu wa rais alionyesha huruma kwa watu.
Alikwenda kumfariji Tundu Lissu, akampa pole, na watu wa chama chake Tundu Lissu walimshukuru mama, ukweli walionyesha wema, wakasema huyu mama ni muungwana. Jambo la sita, kurejeshea wanasiasa pesa zote, hiyo tumeeleza. La saba, kuwaachia wafanyabiashara uhuru wao, kuwapa uhuru wafanyabiashara uhuru wao na kuwaachia kuwa huru wafanyabiashara. Baadhi walikuwa korokoroni, mnajua ni kina nani hatuwataji, wamekaa korokoroni, wengine walifikia mpaka sema wakasema tuna maputo tumboni, tunaomba tupewe kibali twende nje akatolewe. Wakaambiwa hakuna puto kwenda nje, ni kama kupasuka wala pasuke, mtatibiwa hapa hapa. Lakini Rais Samia akarudi, akarudi moyo wake akaona hapana. Sisi sote hatusemi kwamba tunatukana utawala uliopita, msitukoti hivyo. Kwa sababu tawala zote hizi ni chama kimoja wametawala, wametoka chama kimoja na nchi moja. Uwezo ukamtukana Kikwete ukampenda Samia, ukamtukana Magufuli ukampenda Kikwete, utakuwa una akili. Wakati hao wote wamewekwa na chama kimoja na nchi moja. Wote wamefanya kazi nzuri na madhaifu wanayo kama binadamu, hawa sio malaika. Lazima tukubali wamefanya mema. Jambo la nane, kuendeleza miradi yote ikiwemo reli, bwawa la umeme. Rais Samia Suluhu Hassan tumeona juhudi zake, barabara zote sasa hivi zinajengwa na zingine anaendeleza miradi yote aliyoacha Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kuonekana yeye alikuwa ni makamu wa rais katika mikakati ya kujenga nchi, alikuwa katika kikao cha baraza la mawaziri. Kwa hiyo mama anaendesha miradi yote, tumeona barabara zote hapa Dar es Salaam zinajengwa, mikoani inajengwa, reli ya mwendokasi inaendelea. Nilikuwa Mwanza juzi mimi inajengwa, ameleta ndege nyingine ya mizigo. Na hizi hizi ndege mlizokuwa watu mkizibeza, watu ambao Tanzania sio wa kweli, leo hii ndio ndege zinazotusaidia. Wallahi na hapa kama waandishi nyinyi mnafanya utafiti, nendeni kwenye ofisi yoyote ya ATC mkaulize tiketi leo ya kwenda Kigoma, tiketi leo ya kwenda Mwanza, wallahi upati tiketi. Kuonesha zinatoa msaada mkubwa sana na Watanzania wanasafiri mno. Kwa ni sehemu ya kazi lazima tuipongeze. Lakini wakati anataka kuzinunua serikali tulilaani sana. Na tushukuru Mungu, Watanzania chuo cha lawama tumefaulu. Hicho chuo cha lawama Watanzania tulichokisomea, chuo cha lawama na cha malalamiko. Hizo degree tulizo nazo za lawama na malalamiko tumefaulu sana. Lakini degree za sifa Watanzania tunafeli kwa 90%. Tubadilike, dunia iendi hivyo. Namba 8, namba 9 tunakwenda. Samia Suluhu Hassan amefikia paka kutoa elimu bure. Mwanzo ilikuwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Sasa mama amesema kidato cha kwanza mpaka cha 6 utaenda ukalipie kule kule chuo kikuu ukasomesha mwanao. Lakini elimu ya kuanzia darasa la kwanza mpaka standard 7, unaanzia form 1 mpaka form 6, serikali ya Samia Suluhu Hassan imesema ni bure. Haya, tunataka nini ndugu zangu? Tulizane, kama serikali imekubali kukupa elimu, na elimu ndio ufunguo wa maisha. Serikali ikisha kukupa elimu, mambo mengine utajua mwenyewe. Duniani hakuna serikali ikupe elimu ikuletee chakula. Hatujafika huko sisi kama Waafrika. Jambo la 10, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa vyombo vya safari vya barabarani, sorry. Vyombo hivi mabasi na usafiri wa mabasi. Mwanzo usafiri ulikuwa usiku hatusafiri kwa kuogopa usalama wetu. Hapa ndio ni visifu na vyombo vya ulinzi na usalama, akiwemo Inspector General wa polisi. Lazima tukubali wanafanya kazi vizuri, idara ya usalama wa taifa, mkuu wa majeshi, kamishna wa magereza na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kazi wanafanya. Watanzania tuache kuwa tunabeza. Kuna watu wanashinda wamebeba bunduki usiku kucha wanalinda nchi hii. Mimi na wewe tumelala ndani. Leo hii imefikia paka basi imepewa kibali cha kutembea usiku kucha. Zamani kulikuwa hakuna hiyo. Kuonesha nchi yetu sasa imekuwa nchi ya kistaarabu. Ulinzi umekamilika vizuri, amani na usalama upo, dhuluma zimeondoka. Hata yale mambo ya kipuuzi ya maandamano, sijui watu kwa tunasukumana kama wanyama, sasa hivi Watanzania ni shukuru, watu wamestaarabika. Kwa sababu ukimwona mtu sasa hivi anabeba bunduki kwenda kufanya ujambazi ni mshamba. Dunia leo sio ya wizi. Dunia leo ni dunia inatakiwa science na teknolojia. Inataka education. Dunia ya maandamano imepitwa na wakati, ni ushamba. Sio dunia tena ya maandamano, ni dunia ya hoja. Watu washindane kwa hoja. Kwa hiyo serikali yetu tuishukuru kwa hilo kupitia Rais Samia Suluhu Hassan.
Maboresho ya vituo vya afya kila eneo, namba 11. Vituo vya afya kila eneo vinajengwa. Vijijini nimekwenda Tabora. Nilikuwa na kijana mmoja pale Tabora mjini, mtoto wa Tambwe, anaitwa Aga. Mzee Tambwe pale Tabora ni mzee maarufu sana, watoto wake. Wallahi. Miaka 10 iliyopita nilikuta unapangisha chumba pale Tabora mjini, chumba cha kulala shilingi 15,000 Tabora. Leo hii imefikia Tabora mjini mtu anapanga chumba shilingi 45,000 mpaka 50. Chumba kimoja cha kulala. Mzunguko wa pesa umekuwa mkubwa, barabara zimefunguka, maingiliano ya watu yamekuwa ni makubwa. Sasa unapomlaumu Samia, mimi sioni unachomlaumu. Sioni unachofanya kumlaumu Samia Suluhu Hassan. Tusidanganye watu. Swala la maisha, serikali inaandaa vyanzo, sisi wenyewe ndio tunahangaika utafutaji wa halali. Sasa Mungu anaweka baraka zake, mwanadamu anafanikiwa. 12, kuhusu wakulima kupewa uhuru wa kuuza mazao yao popote wanapotaka. Leo hii nendeni hiyo Tabora inayosema, nendeni Mbeya mkaone. Na ndio maana watu wanashindwa kuelewa mchele umepanda bei, kwa sababu sasa hivi mkulima akilima chakula chake anauza nje ya nchi. Nendeni Mbeya mkaone, nendeni Tabora, nendeni Mwanza, nendeni mikoa yote ya kilimo hata Sumbawanga. Magari mengi yanatoka Kenya, yanatoka Sudani, yanatoka wapi Zimbabwe, yanakwenda kuchukua vyakula. Kwa vyakula vinavyo cross border, vinavyovushwa mipaka, mkulima anapata pesa nyingi ya kutosha. Jamaa yangu juzi tena kanipigia, yuko kijiji kimoja kule Kaliua, wilaya Kaliua. Siku ya Idi, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, amechinja ng'ombe mbili, ng'ombe mbili zimekwisha nyama na watu bado wanahitaji nyama. Hivi katika zamani tulikuwa tunaweza kufanya hivyo? Sababu nini? Uongozi bora, watu wanapata pesa. Sisemi wa Tanzania ni matajiri kwamba hawana matatizo. Tunayo, hata mimi bado na shida ya hela. Bado na matatizo yangu. Na matatizo haya duniani kote yapo, hata nchi za kitajiri yapo tuna matatizo kama sisi. Jambo la 13, mikopo ya wanafunzi elimu za juu. Mwanzo ilikuwa kukopa wanafunzi kwa ni shida, lakini sasa hivi mtoto yote anataka kusoma akienda kupata mkopo, madamu awe ni Mtanzania halali, anapewa mkopo. Bado ni jambo la kusifu, la kumsifu sana Rais Samia Suluhu. 14, vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi kwa umakini bila kumwonea mtu. Wanasiasa wenyewe ndio walikuwa zamani jela ndio nyumba yao. Leo hii kina Godbless Lema, wanasiasa wote wanafanya mikutano, hakuna anayekamatwa. Wahubiri wa dini wanahubiri dini, hakuna anayekamatwa. Vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yao vizuri chini ya maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tusimpe sifa hizi rais? Kwani ukiyasema haya utaonekana wewe sio mwanaharakati? Ukiyasema haya utaonekana wewe sio mwanasiasa? Ukiyasema haya utaonekana wewe sio mpinzani? Tubadilike, tuwe na siasa za ukweli. Jambo la 15, tangu nchi ipate uhuru hajawahi kupelekwa mkataba wowote bungeni kujadiliwa. Labda kama Watanzania hawajui. Mikataba yote huwa rais anaingia na saini peke yake, ngoma inaondoka. Lakini kwa mara ya kwanza Rais Samia Suluhu Hassan kapeleka mkataba bungeni ujadiliwe namna ya kuingia mikataba baina ya serikali na mashirika ya nje, na akawapo watu uhuru wajadili. Sasa tunataka nini tena? Bado mtu anasema rais hafai, anasema mtu waziri fulani hafai, mwingine anasema waziri huyu hafai, wengine wakalipeleka hili jambo mpaka kwenye itikadi za kidini. Mimi sitaki kulipeleka huko. Hii nchi sio ya Muislamu wala sio ya Mkristo. Muislamu ana haki ya kuwa kiongozi, Mkristo ana haki ya kuwa kiongozi. Hata aje nani ana haki ya kuwa kiongozi. Mimi naamini pale Ikulu rais hasomi misa kwa jina la Baba na alama, hasomi. Wala pale aseme hayya ala swala, rais hakuna. Tunajidanganya tu kwamba mtu anafikiri eti rais akiwa Muislamu au Mkristo atabeba imani Ikulu. Hilo alipo. Pale atafanya kazi kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi. Kwa tunapoteza bure muda. Tujaribu kuangalia haya mambo kiundani. Kwa hiyo Rais Samia ni rais wa mfano. Kama anaweza kutoa ruksa ya kujadiliwa yeye na mawazo yake, ni rais anayejiamini na anafaa kuaminiwa na kupewa support na Watanzania. Rais Samia Suluhu ametoa tozo zote za simu.
Futilia mbali ili watu wajimwage. Rais Samia Suluhu amefuta tozo zote za simu ili Watanzania wajimwage. Watanzania wenzangu, mnataka nini? Tunataka nini? Hatuoni kuwa ni neema hii? 17 la mwisho. 17 la mwisho. Rais Samia Suluhu tumpe pongezi kwa kumaliza barabara ya mabasi ya mwendo kasi ya kwenda Mbagala. Barabara hii Mbagala ilikuwa ni kilio, ndio makazi yetu sisi wote watu wa hali ya chini Mbagala. Tuzungumza, hatutoi kashfa kwa sababu tunajua wazi kwamba watu sisi wote wa maisha ya chini 80% nchi tunakaa Mbagala, Chanika, Manzese uwanja wa afisi, Manzese kwa mfuga mbwa, ndio kweli, Buguruni, Kigilagila. Huu ndio ukweli, hatuchekani wala sio kashfa. Wallahi bilahi. Haiwezekani mimi nalipa chumba Mbagala, nina uwezo wa kulipa chumba kwa shilingi 50,000. Uniambie unitafutie nyumba Mbezi Beach, nitalipaje 50,000? Ina maana sina hela. Kwa Rais Samia Suluhu tumshukuru kwa hili, ametengeneza mpaka barabara ya mwendo kasi kwa haraka, na tayari mabasi yameshaanza kwenda, na tayari barabara nyingine imeshaanza kuchongwa ya kutoka hapa kwenda Gongo la Mboto, ambao kwa habari zifuatazo nasikia inaweza ikapelekwa mpaka Chanika, ambao ni miji ya sisi walala hoi na ndio wapiga kula. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, waandishi wa habari, nimekuiteni niliseme hili kwa nia nzuri, kwa lengo zuri, na tujaribu kuheshimiana. Unapopinga kitu pinga kwa hoja, acha kuleta kashfa, chuki. Sisi watu wengine tunajiheshimu na tunaheshimu mawazo ya watu. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan anapaswa kuungwa mkono na watu wote. Mkakati wetu wa maandamano ya kumpongeza Rais Samia bado unasukwa mikoa yote ya Tanzania bara, mikoa yote. Tunahitaji maandamano yatakuwa ya siku moja ya kumsupport rais. Na nimwambie Rais Samia, na nirudie tena, Watanzania hawana sifa ya kumsifu mtu akiwa hai. Tuna kazi ya kumsifu mtu akifa. Tulimvuruga Kikwete, nakumbuka wakati wa Kikwete. Alivyokuja Magufuli tukasema ni bora Kikwete kuliko Magufuli. Alivyokuja Magufuli tukajifanya sisi ni waenda wazimu, hatusikii cha mwazini wala cha mgonga kengele kanisani. Magufuli alivyokufa tukasema aya, tumepoteza jembe. Huyu mama sasa matuingiza chaka. Ala, sasa tunamtafuta nani? Yaani hatueleweki kwa Tanzania kama ni watu wa ibilisi au watu wa malaika wa Mungu. Hatutabiriki. Huu ndio ukweli. Lazima tuonyeshe tunachotaka nini. Wengine wana comment wanasema hoja tu hapa ni katiba. Hakuna anayepinga mawazo ya katiba mpya. Lakini watu wajue kwamba katiba sio msahafu wala Biblia. Watu wajue hilo. Katiba sio msahafu wala Biblia. Kuna nchi, ndugu zangu waandishi, hazina katiba, zina maisha mazuri tu. Na tumeshazieleza sana, ikiwemo Saudi Arabia, ikiwemo Kuwait, nchi zote za Kiarabu falme zile ni nchi za kifalme za kisultani. Hazina katiba. Katiba ni mawazo ya sultani. Mbona maisha safi wanakula kuku Waarabu wote? Mimi nimekaa nchi za Kiarabu, hakuna Mwarabu analala njaa, wallahi na hapa. Waarabu wote wanakula kuku. Tena milioni mpaka wanasaza. Na hawana katiba. Sasa tunachosema hapa ni kupata kiongozi mwenye wito, mwenye utu, mwenye huruma na raia wake. Hata kwa katiba hii hii rais anaweza kaleta maendeleo makubwa sana, makubwa mno. Na katiba hii hii watu wajue, rais anaweza akawa dikteta na akafanya anavyotaka kwa sababu inampa mamlaka. Sasa mimi wanashangaa kama watu wanamueleza rais kwa maneno makali, wanamtukana. Rais anatulia, anacheka tu na anao uwezo, ndio amiri jeshi mkuu. Lakini hao wanaomzogoma rais ukiwaeleza, wao wanaumia, wanakuwa kali sana kwamba tunatukanwa sisi wasomi, tunaumizwa. Lakini wasomi ndio wezi wa hii nchi, sio wasomi yote. Naomba mnikoti vibaya. Baadhi ya wasomi ndio waharibifu wa nchi na baadhi ya wasomi ndio waliojenga nchi. Na nimalize, watu wajue kwamba ulichokisoma wewe mimi sikukisoma, nilichokisoma mimi wewe hukukisoma. Hata kama ni msomi, ni profesa, ni doktori na PhD, usije ukafikiri utajua mambo yote ndani ya hii dunia. Kuna mambo huyajui, mimi nayajua, na kuna mambo mimi siyajua, utayajua. Hii ndio taratibu ya wasomi. Mimi niwashukuru waandishi.